Asifiwe. Nilisema mimi nikifundisha wewe ufikirie. Sasa ile wewe unafikiria na Mungu atakuona ukifikiria. Kufikiria ni kama kutafakari. Hili jambo mtumishi anasema ni ukweli ama ni uongo. Sasa ile unatafakari na Mungu naye anakuambia hapana, ni ukweli ama ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unatarajia muujiza kutoka kwa ile neno, Mungu mwenyewe ndiye wa kutenda miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kusoma Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19 kuanzia tu mstari wa kwanza. Kama umepata sema amen. 19 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka usikize kwa makini. Unajua mimi sipendi kufanya mambo na mdomo wangu sana. Nataka usikize neno la Mungu kwanza. Tusome.
Matendo ya Mitume mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza inasema, ikawa Apolo alipofika Korintho,
Ikawa Apolo alipofika Korintho, Paulo
Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu
akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso,
akafika Efeso, akakutana na wanafunzi
akakutana na wanafunzi
kadha wa kadha huko,
kadha wa kadha huko, akawauliza, je,
akawauliza, Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tutaenda polepole. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasemaje? Je, ulipoamini ulipokea Roho Mtakatifu? Sababu naweza kuwa kweli wewe umeokoka, lakini hata Roho Mtakatifu humjui. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hao watu waliulizwa, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Sababu ukiamini lazima upokee nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi kila wakati ninawafundisha kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ile unang'ang'ana kuingia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu mwenyewe anakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Paulo kwa vile anaelewa mambo ya roho, mtu akiamini lazima apokee Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuendelee pale. Nataka tuende tu pole pole.
Wakamjibu, la, hata
Wakamjibu, la, hata kusikia
kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia.
kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unataja kitu ambacho hata kusikia wacha kukiona. Hata kusikia tu kusikia. Tuendelee.
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Paulo akasema, Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye
akiambia watu wamwamini yeye
atakayekuja nyuma yake,
nyuma atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu.
yaani Yesu.
Tuendelee.
Waliposikia haya wakabatizwa
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao,
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
Roho Mtakatifu akaja juu yao,
wakaanza kunena kwa lugha
wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
na kutabiri.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine ni idadi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hapa Paulo anatembea akitangaza mambo ya Roho Mtakatifu, na unakuta Apolo naye anatembea akitangaza ubatizo wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mmoja ako nyuma ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Si ati huyo anadanganya. Na si ati huyo ako mbele anadanganya, kila mtu ako sawa. Sasa hapa Paulo akauliza, Je, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Ili ajue hawa watu nitawasaidiaje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paulo angekuwa kama sisi wahubiri wa siku hizi, halo, angesema sasa wachana na Apolo, mimi sasa ndio mtumishi, ndio wakusema. Bwana Yesu asifiwe. Ama singekuwa hivyo. We nani alikuhubiria? Fulani fulani anajua Injili. Sababu unajua Paulo anataka kujua huyu aliyefundisha alikuwa amesimama na msimamo upi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajua huyu ambaye niko naye alikuwa amesimama na msimamo huu, na wewe sasa uko mbele yake, lazima umuelekeze kwa upole ili asije akaliacha nini lile neno. Ubatizo wa Yohana unafaa, ubatizo wa Yesu unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kuamini. Sasa Paulo aliangalia hao watu wameamini. Hao watu wameamini. Ikabidi aulize, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Sababu aliona wameamini. Kuna mwokovu ameokoka, na ule wokovu wake ukiangalia unaona ni kweli huu wokovu ni wa saa. Inabidi umuulize, dada, wokovu wako unashiriki wapi? Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia mahali, naona hapo mahali huyu mtu kuna kitu anakosa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kuna kitu unafaa kupokea baada ya kuamini Roho Mtakatifu, baada ya kuamini Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuingia katika ulimwengu wa kiroho lazima ni wewe ujiachilie ndio uanze kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Mimi mtumishi siwezi kuambia njoo sasa tunaenda kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna. Ulimwengu wa kiroho mtu anaingia akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Chenye wewe utaona katika ulimwengu wa kiroho sio kila mimi nitaona katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na tukishaanza kuingia katika ulimwengu wa kiroho, lazima tena tuingie kwa maombi ili shetani asitunyanyase katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sababu shetani anaweza akakutapeli, akakuletea maono yake ambayo itakurudisha nyuma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujui shetani naye analeta maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitakana wewe ukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu akusaidie kupambanua. Hii ni kwa ajili ya Mungu, hii ni ibilisi ameleta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ingine ibilisi anaweza leta. Lazima umwambie Mungu, hii sielewi, naomba unielekeze. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukishaingia katika ulimwengu wa kiroho, waganga wanatuogopa. Sababu wakiingia wanatukuta tumeketi. Halo? Wewe ulikuwa unataka kupiga mtu, ukija unamkuta yeye tayari ameketi na silaha yake. Utafanyaje? Sasa huyu ni kama amejipanga atanipiga huyu. Tayari ameningojea. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi katika huduma ya kiroho tunaelewa mambo ya rohoni, na tukisha kufundisha ukiingia rohoni vita zako zote utazijua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na vita zangu, wewe uko na vita zako. Labda Mungu akinionyesha atanionyesha tu kwa sehemu, lakini wewe ukiomba utaonyeshwa yote jumla. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hizi ni vitu zinaanzia rohoni, lakini sisi wenyewe hatujui zinaanzia rohoni. Tunalaumu hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata nikiwa jirani na mganga na mchawi hanishimbui. Bwana Yesu asifiwe. Mganga na mchawi hata awe jirani tunakula naye sahani moja hanisumbui. Sababu saa ile ataanza kuingia rohoni na mimi nitaingia rohoni. Sasa yule tunategemea Ndio sasa wataamua nani mkubwa kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hapa kuna mambo yamejificha katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio maana niliwaambia kwamba mtu anaenda kwa mganga ili ajue chenye kiko katika ulimwengu wa kiroho. Nani aliniroga huko nyuma? Mtu anaenda kwa nabii ili ajue chenye kiko katika ulimwengu wa kiroho. Nani aliniroga huko nyuma? Sababu hawezi ona hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi ninakufundisha usiende kutafuta msaada, ingia kwa maombi, Mungu akuletee. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu Mungu akikuletea kile Mungu atakupa ni ndio. Lakini sasa kama mimi ni nabii, nimekuambia kuona nabii 1000, unabii yenye nitakutolea si lazima uwe wa kukufurahisha. Halo? Sasa unajua nimechukua 1000. Sasa ule unabii lazima ni upamba pambe ama vipi? Kuna wa manabii wengine si manabii, ni watu wamesomea psychological ya watu. Yaani akikuona tu dada kuna shida gani? Utaanza kueleza mwenyewe sababu umeenda kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Na niliwauliza hapa, ukienda pale Taveta Hospital, swali gani daktari atakuuliza? Unaumwa na nini? Unaumwa na wapi? Hata kuuliza umekuja kufanya nini? Halo. Na ukienda hospitalini na panga na gumboot hapo kwa gate,
Taulizwa umekuja kufanya nini na panga?
si ati utaulizwa. Wote wanataambiwa kamata huyo, labda kichaa imekuja kukatakata watu. Lakini ukipatikana katika Agrovet magumboot na panga, hakuna mtu atashtuka, sababu wanajua huyu labda amekuja kununua mbegu ya kwenda kuotesha shambani. Enda banki na panga uone. Pale KCB gumboot panga umeibeba hivi, uone kama utaruhusiwa kuingia. Unataka kujaribu? Si kuna banki hapo Taveta? Jaribu, vaa gumboot na upanga yako umeinoa vizuri. Alafu uje direct unataka kuingia na panga yako, uone kama wale maaskari watakukubali. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna vile unapokanyaga mahali pale, sasa mimi nakuombea ili wewe ufunguke kiroho, hata kama utaenda kwa nabii uende kama umeomba. Sasa kama utaenda kama umeomba, wewe hata nabii atakwambia wewe umekuja kufanya nini hapo? Wewe una shida, toka. Sababu umeomba, wewe ameshindwa vile atakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na akishindwa vile atakudanganya, anaona akikudanganya utamletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umenilipa pesa, si lazima nikupe kitu cha kufurahisha. Ah, jamaa, sasa hapo umefika ndipo. Sasa hapa shida zote kwisha. Na wewe unasema ndiyo mtumishi, shida zote zime. Halafu unaenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unangojea shida iishe ndio inaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakufundisha ili uingie katika ulimwengu wa kiroho. Ukishajua kinachokusumbua, hata mimi itakuwa ni rahisi kukusaidia. Hello. Ni kama hii speaker. Nikishika hapa, jamaa nisaidie, si unaona chenye unanisaidia? Lakini nikikwambia nisaidie, ukiniangalia kuna kitu nimeshika. Utaniweza nikusaidie vipi? Ama ni vipi? Sababu najua hapa nimeshikilia speaker, nikwambie shika hapa. Sasa nataka wewe ushikilie ya kwako. Ukishashikilia mtumishi, nimeonyeshwa hivi, nimeonyeshwa hivi, nimeonyeshwa hivi, nifanyeje? Sasa hapo unanipa njia rahisi ya kukusaidia. Naambia Mungu, angalia, umemuonyesha hii, tunaitoaje? Umemuonyesha hii, tunafunguaje? Umemuonyesha hii, anavukaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwangu usije kwangu useme ati nitakwambia fulani anakuua, fulani anakuua, fulani anakuua. Ukishaambia mtu fulani anakuua hataomba. Akipita barabarani mwingine ataenda kumtafuta na panga. Ama akipita barabarani akikutana naye ashindwe, ashindwe. Sasa badala ya kuomba aingie katika ulimwengu wa kiroho, atakuwa na mtoroka barabarani. Sasa hapa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nitakana ukiwa jirani na mchawi, yeye akifanya uchawi wake na wewe unaingia rohoni, Mungu anakuletea kabla hajaroga. Bwana Yesu asifiwe. Si niwaambia hapa waliroga. Tukiwa pale, tulikuwa tunashiriki pale kwa kamuti pale. Huo mti sijui wakija kutandaza tutawaambia waache, sababu ibada yetu ilianzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu ilianzia pale kwa kamuti. Nikasikia wananiambia kwamba tunacheza, lakini chenye nilifurahia wenye waliniambia ni watoto wadogo. Unaona wanashinda huyu kidogo. Unaona huyu mtoto? Nikajua hawa ni kuchukua nyeunyo, piga wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ningeletewa watu ambao tumetoshana, ningejua hapa sina mahali pa kufanya nini, pa kupita, lazima niitishe linaitwa reinforcement, eh? Niitishe nguvu zaidi. Lakini hawa hata wakiwa 100 na nimeshika rungu, nikigonga huyu mtoto kichwa atapona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukitaja wanashtuka, sababu Mungu wetu ako juu kuwaliko. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema nguzo, hata nguzo haitasimama hapa. Imesimama ama bado? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Imesimama ama bado? Walisema nguzo. Sasa tukihesabu ni nguzo nyingi tu zimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Hawajui superpower ni forward ever, backward never. Tukishaweka mguu hakuna kutoka. Tukisema kesho tunakutania mahali, tutakutana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema mahali fulani tutaenda kukesha, wenye kesha wapende wasipende, tutaenda kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaona ni uongo, uliza ule dada ako huko nyuma. Tulipanga kesha kabisa, tunaenda. Siku ya kesha ikafika, hakuna dalili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuamsha watu, we amka, hujui leo ni kesha. Anaamka, tunaenda. Tunaamka, we toka, hujui leo ni kesha. Anakuja, hata mwingine tunagonga mlango. Ko ko ko, hujui leo ni kesha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi hatujajua kurudi nyuma. Ukishasema superpower nitakuja kukesha, ile siku tumesema mganga apende asipende tutafika. Hata kama we ni jirani ya mganga, tutafika. Bwana Yesu asifiwe. Aroge hapa tukiomba hapa, Mungu akimpendelea atakuwa hai. Mungu akikasirika atakufa na madude yake. Bwana Yesu asifiwe. Eldoro sisi mnaijua vizuri. Si nyinyi wenyeji? Si wachawi wa hapa mnawajua. Lakini si tuko Eldoro si. Na kwa nini Mungu atupe hiki kiwanja? Sababu neno linasema anaandaa meza mbele ya watesi Kwa hiyo sisi ametuandalia meza katikati ya wachawi.
Wako.
Kwa hiyo hakuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna mganga au mchawi anafikiria tutahama hapa, anaota mchana. Bwana Yesu asifiwe. Niwe uchawi wake Mungu amemsaani, Mungu anaendelea kumsaidia shikashika kidogo ili aone vile ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa lazima wewe ukiamini uanze kufanya mazoezi ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho kwa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawa wameamini lakini hawajawahi sikia Roho Mtakatifu. Wameamini lakini hakuna mtu amewafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, lakini wameamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itabidi niwafundishe kuelewa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo nitafundisha usiku Friday. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nataka Mungu akusaidie uelewe nini? Neno. Ukishaelewa neno, mtumishi yeyote, nasema hata mimi nikiwa siwezi nikakudanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtumishi yeyote hata kudanganya, sababu utakuwa akianza tu tayari wewe umeelewa chenye hiyo Biblia inasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama utakuwa na nafasi hiyo Friday kwa kesha, na mafundisho yetu tunajua yanaanza saa 7 saa 8. Saa ile kumetulia vizuri, kuna watu wa Mungu wanapotea wakiwa huku, tuwawasikize injili, wakubadilika wafanye nini? Wabadilike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo tutasoma vitabu zote mbili. Tutasoma Quran na tutasoma Biblia. Na kama kuna yule anasoma Quran, kama hapo nitasoma nimwambie, nitasema tu nasoma mahali fulani, na yeye ajisomee akiwa kule nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka mtu yeyote aelewe neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishaelewa neno, hakuna mtu atakudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamtaki kuelewa neno? Nataka uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mimi nataka nikishamuita Mungu, nataka afanye kitu, siangalia kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Yule dada niliwaambia nitaenda kumuona, Mungu alimfungulia njia akapata kazi. Si ni shangwe? Kwa hiyo si lazima chenye ninaangalia ni miujiza ya nani? Ya Mungu. Sisemi kwamba kwa vile ni mimi nimekuombea lazima ukae hapa kanisani. Sasa mtu Mungu amefungulia njia aende kazi Mombasa. Sasa watakuja kanisani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Si tulienda kwao kule Patanili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa
Aliniambia anaenda Mombasa.
Yeah. Sasa Mungu alimfungulia kazi Mombasa. Sasa tuliomba Mungu afungue njia mwaka huu. Na nikafundisha mambo ya uchumi, kila mtu aanze kutafuta mahali pesa yake inapotelea. Kwa hiyo kila mtu aingie ulimwengu wa kiroho aulize pesa yangu inapotelea wapi? Mwaka mzima sijanunua kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka mzima sijafanya nini? Sijanunua kikombe. Sasa uanze kutafuta, uweze tafuta hivi uhesabu pesa, tafuta katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndio wamekukamatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hapa lazima uingie katika ulimwengu wa kiroho ndio maisha yako yanyoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Sababu najua yeye alienda kuhubiri, alikuta kuna wanafunzi wengi hapa, nataka niwahubirie. Sasa swali la kwanza, naona mmeamini. So, hii kitu kulingana huyu ni Paulo anasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ngoja, unaona hapa Unajua Biblia inakuambia ni fulani anasema. Unakuta Nehemia neno la Mungu likamjia kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua hizi vitu nitawafundisha Ijumaa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa kwako nyumbani nataka uelewe nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo alijua hawa watu wameamini, kumaanisha ni kwamba kwa ufupi ni kama hawa watu walikuwa wapi? Kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hawa watu walikuwa kanisani na alipoingia akaona hawa watu wameamini. Vile wamekusanyika hapo wameamini. Ndiye akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wanasema hata kusikia. Na hata sasa kuna watu wameokoka na hawajui kama kuna Roho Mtakatifu. Kuna watu wanamwamini Mungu na hawajui kama kuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutawasaidiaje? Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiamini lazima Roho Mtakatifu aongee. Sababu umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Walipoamini walinena kwa lugha, wakatabiri. Kumaanisha ukiamini kipawa chako kitainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiamini utajua kipawa chako, ukiamini utajua mwelekeo wa Mungu, ukiamini utajua matarajio yako, ukiamini utajua unaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema unaishi wapi usiangalie ile nyumba umetoka. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema unaishi wapi usiangalie hiyo nyumba. Sababu hata hiyo nyumba huo unatoka unaiacha. Bwana Yesu asifiwe. Ama huwa hutoki ukiacha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yule ninaongea naye ni yule ambaye simjui. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu saa ile umelala kwako nyumbani, saa ile unaota, ukilala ulifunga milango zote, alafu ukilala unajikuta uko town unapiga shopping. Sasa yule ambaye ako town anapiga shopping ndio nahubiria. Sababu huyo ndiye atafanya nini? Atahukumiwa. Si tunaelewana? Sasa huyo ndiye anafaa kujulikana anaishi wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua mahali unaishi, itakuwa ni vizuri kufanya huduma, itakuwa vizuri kujua ni nini kinanisumbua, itakuwa ni vizuri kujua ni nani nitaungana naye, ni nani nitaachana naye. Sababu tayari kila kitu utakuwa umepangiwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ulipozaliwa Mungu alikupangia mpaka mwisho wako. Halo. Na kwa vile Mungu alikupangia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sasa kuna wajanja hawa waganga wanaenda kuangalia lifestyle yako yenye Mungu alikuwekea. Sasa wanaangalia mahali utapata pesa, wanaenda wanakaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu lifestyle yako Mungu tayari ameshaiweka. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wanaona huyu atakuja hapa atapata pesa hapa. Sasa wanadaivati. Sasa wewe hautachukua njia ya kwenda kuchukua pesa, utachukua njia ya huku kwingine mahali hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa busy, unafanya kazi, unachoka, unajisumbua, unaamka mapema, lakini mwaka ukiisha hakuna. Hata mtoto kumlipia school fees ni shida, lakini uko busy. Watu unasikia mwingine anakusifu, dada si uko na bidii, ndugu uko na bidii, kila saa hani anakusifu na chenye anakusifia una. Bwana Yesu asifiwe. Inatakana ukisifiwa wewe ukiangalia katika ulimwengu wa kiroho unasema ni kweli Mungu umenitetea. Lakini unasifiwa na hata ile chai umekunywa asubuhi, yani vile imepatikana kimiujiza. Halo. Sisi tunaelewana? Sasa huyu mtu anakusifia uko na bidii, na wewe mwenyewe ile chai ulikunywa asubuhi ilipatikana kimiujiza, hata labda sukari umekopa. Halafu mwingine anakuambia uko na bidii, bidii inaenda wapi?
Yesu asifiwe. Hapa ni lazima ukasirike na maisha unaoyaishi, umwambie Mungu, ni hii ulinitengenezea ama kuna mtu amechokola maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Hii maswali ya kuuliza Mungu, sababu unaweza kuwa unalalamika, kumbe wewe ni Lazaro, hautakuwa na mali hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa na mali? Hana, alikuwa na vidonda pale mlangoni. Unaweza kuwa unalalamika unataka kununua gari, hautawahi nunua kama wewe umebarikiwa kama Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa sipendi mtu agongelee msumari nataka, utakufa mapema. Ukiomba uliza Mungu maswali na umuulize, je, Mungu, hii lifestyle yangu ni ile uliniwekea ama kuna mtu mwingine alikoroga? Na kama kuna mtu mwingine alikoroga, nionyeshe njia ambayo ningefaa nifate na nikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ukishapokea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu neno linasema ni mwalimu, atatufundisha mambo yaliyopita na mambo yajayo, atatuonyesha kabla ya muda wa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuingie kwa maombi tuweze kupokea Roho Mtakatifu na uanze kukaa katika utakatifu ili Roho Mtakatifu aendelee kukuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Na usiwe na kitu ambacho kinakuweka kanisani kama si Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu anasema tu, we usicheze pale, sisi ndio tulifanya, sisi ndio tulifanya. Hiyo ujue hakuna kitu kinakuleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akija kanisani anajipodoa, anajichora. Sasa unakuja kwa show ama unakuja kumlilia Mungu? Haujaiona watu kama hao? Tuviatu hivi sasa unakuta amechora paka unashindwa, sura paka imepotea. Halo? Kuna dada mwingine tulikuwa tunashiriki na yeye huko mjini, siku ya harusi nikashinda huyu amebadilishiwa mke ama vipi? Kumbe amechorwa, amesuguliwa na makaa na nini, wanasugua na nini? Wanapakwa uji kwa uso, wanasugua uji moto. Hamjaiona? Si kuna vitu wanapaka hivi. Alafu wanasugua. Unakuta wewe unaniumiza, haya tunataka uwe mweupe.
Urembo unatafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama unataka kuona watu kama hao, enda hapa tu Tanzania. Unakuta mtu mara damu damu kwa uso nini, yani ilisuguliwa paka ngozi ya juu ikatoka. Unakuta mtu ako na madoadoa kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Mabaka hapa, mapu hapa, mapu hapa. Sababu unajua alijipaka alafu akafika mahali akaacha kujipaka. Alafu unakuta mtu si weupe, unajua kuna weupe wa kibinadamu. Kuna mzungu, weupe wa mzungu. Lakini unakuta Mwafrika ako katikati ya mzungu na Mwafrika. Hamjawahi kutana na watu kama hao? Hapa Holili. Ngoja kuna huduma na nitafanya Holili, kuna mpango napangilia, ikipangika nitawapeleka. Bwana Yesu asifiwe. Ikipangika vizuri tutaenda. Niwaambie sasa, angalia, huu ni weupe wa Mungu ama ni wa kujitengenezea? Bwana Yesu asifiwe. Sababu inatakikana sisi ambao tumeamini lazima tupokee Roho Mtakatifu na uanze mazoezi. Uliza Mungu maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ukishauliza Mungu maswali, Mungu mwenyewe ndiye atakwambia, mwanangu, tulia, yako ni hii. Ukishaambiwa yako ni hiyo, nyamazia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii Eldoro, msipoingia katika ulimwengu wa kiroho, hakuna kununua chochote hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Usipoingia katika ulimwengu wa kiroho, unapata kazi leo, ukienda kesho unakuta unaambia hapana, saa hii sina pesa, wacha siku ingine. Na ulikuwa umeshapanga mahesabu, hiyo kazi nitafanya mwezi mzima, ama hiyo kazi nitafanya wiki. Hata ingine umekataa ukijua hutaki kukosana na huyu. Ukienda nakwambia leo sina pesa, wacha tutaangalia next week. Sasa unajua jamani, si ningeenda na yule. Sasa tunataka ufahamu Mungu atupe. Ikija unauliza Mungu, hii niende. Nataka watu wa aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu akija tu, jamani kuna kazi, mtu wa kwanza kuuliza swali ni nani? Hii niende. Sasa naambia ngoja nitakujibu dada. Unaingia maombi. Unauliza Mungu, hii ni sawa. Sababu utakuwa tayari unajua mambo ya roho na roho atakuonyesha, akwambie ni sawa. Ama roho anaweza kosa kuongea, lakini mtu akikwambia kuna kazi, utasikia roho yako haina amani. Uone tu, Bwana ameniambia na roho hata haina amani. Hata tunaona hata huna mchecheto na hiyo kazi. Si ati uko na pesa, uko na huna. Lakini mtu amekwambia kuna kazi, huna hata kama utaenda unaenda tu ukijilazimisha, yani hauko free kuenda kazi. Lakini mtu mwingine anakuja na kuambia jamani kuna kazi, lini wewe ndio unamfuata? Lini lani unang'ang'ana ili uweze kuenda kazi haraka? Bwana Yesu asifiwe. Ama mjawahi pitia hali kama hiyo? Unatakana uende kazi, lakini hiyo kazi yenyewe unakuta kuna ugumu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka watu ambao watatembea rohoni. Kwa hiyo wale ambao hawajafika mahali hapo, ukikutana naye mwambie kuna kesha Friday. Na hiyo Friday tunafundishwa kulielewa neno mahali popote tulipo. Sababu ama kuna nani tunatembea naye? Hakuna. Si mtu anaenda, tukitoka hapa si mtu anaenda njia zake. Naenda huko huko uliko uweze kulielewa neno. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa Biblia kuna mistari ya wanadamu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika Koran kuna mistari ya wanadamu hapa. Sisi tumeelewana? Sasa mstari ya wanadamu ndio unakuta dini inajikita. Kama ni Biblia, kuna sasa dini imejikita na hiyo mistari ya wanadamu. Sasa unakuta badala wang'ang'ane utukufu wa Mungu, wanang'ang'ana na hizo mistari ili kutetea dini. Halo. Lakini sasa ukikaa naye chini muulize nani alisema hii, akianza kuchunguza hata yeye atakuwa na question mark. Kumbe si Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua kuna watu wanasoma tu kwa kipengele. Kwanza kuna mstari wa Nebukadneza. Mtu akikusomea huu mstari sijui utakuwaje. Ule mstari Meshach, Shadrach na Abednego walisomewa kwamba mtakaposikia vinubi na matari, kila mtu apige kelele na ainame mbele ya hii sanamu. Halo. Sasa mtu akishakusemea hilo, ukishasikia hiyo shangwe na vigelegele, na we upige kelele na uiname mbele ya hiyo sanamu, alafu akuachie hapo, akwambie huko kwingine nini kiliendelea. Sasa unatoka tu, kumbe hata mimi niko sawa, nainamia sanamu. Hata kwa Biblia imeandikwa. Sasa unang'ang'ana nayo, kwa Biblia imeandikwa. Sasa nikikuuliza njoo hapo. Sasa angalia, hiyo ni pesa ama ni socks? Sasa angalia hapa, wewe umesomewa tu hapa peke yake. Kata hiyo hiyo siku ya Alhamisi, nini ya Ijumaa, huo mstari itabidi niende ni utafute. Sasa mtu akikusomea hapo, kila mtu aitetemeke na ainame mbele ya hii sanamu. Alafu unajitengenezea sanamu yako sababu mtumishi amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Nitakana ujue baada ya hiki kitendo kuinamia sanamu, huku mbele mbele nini kilikuwa? Halo. Sababu hao Meshach, Shadrach na Abednego walisema hatutainamia hiyo sanamu. Watu watatu mbele ya watu mamilioni. Hatutainamia hiyo sanamu. Wewe mtakufa, Mungu wetu ako na uwezo wa kutuokoa, na hata kama hatatuokoa hatutainamia. Kwa hiyo walikuwa wameshaamua kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikusomea yale maneno ya Nebukadneza, na wewe utaenda uabudu sanamu. Ama hakuna watu wanaabudu sanamu? Wakisomewa hapo hii ya Nebukadneza. Sasa ndio maana huwa nataka wewe uamini neno na uelewe neno. Sasa mimi nikisoma, wewe enda soma ule mstari wote, huo mlango wote, ujue hii ilikuwa inaongelea nini. Na hata kutakuwa na mtumishi amekuja akusomee mstari asikuchanganye wewe, na wewe enda umalizie, uelewe huyu mtumishi Mungu alikuwa anataka afundishe nini, hata yeye ameenda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtumishi anaweza akasoma mstari na kwa vile alikuwa anataka sadaka akaona umati hivi akasema, hapa nikiongea vibaya mchawi hatanipa sadaka. Sasa naangalia umati hivi, sasa naongea kufurahisha, hata mimi msinione, hata mimi si mzuri. Kwa hivyo usiangalie matendo yangu, angalia fanya mapenzi ya Mungu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema angalia matendo yangu. Enda shambani, lima upate chakula. Ukipata mtu hana chakula na wewe unayo, mpe chenye utampa. Nataka ufuate yangu. Ukiona mtu hana nguo, enda mnunulie nguo mpe. Mimi sitaki ati mimi nahubiri usifuate yangu, naomba ufuate yangu. Ukiona mtu amekosa chakula, mnunulie chakula mpe. Ukiona mtu amekosa nguo, mnunulie nguo mpe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukimpa, usimpe ukitarajia. Halo. Unajua kama mimi mtumishi nikipatia mtu ati nimpatie nikitarajia aje awe mshirika. Ni wengi, si ni wengi nimewapa. Wako wapi? Mimi sitarajii kwamba aje awe mshirika. Natarajia mimi nafanya mapenao. Kuna msemo unasema na wanadamu, tenda wema enda za. Mwenye atakuja sawa, mwenye ataenda mahali ataenda sawa. Usisaidie mtu ukitarajia. Saidia useme Mungu nimesaidia mtu wako, msaidie mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ukifanya, usifanye na kitu ambacho umeweka kwa akili. Sema nasaidia mtu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa sisi wote tukiingia rohoni, lazima Mungu atatufundisha neno, hakuna mtu atatupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Ama hamtaki kuingia katika ulimwengu wa kiroho, muwe tu mnaambiwa na manabii na waganga. Yaani mganga unampa authority ya kuchunguza maisha yako, alafu anakufanya unakuwa mtaji, anakuwekea duration, pata hizi pesa kuanzia hapa mpaka hapa, hapa kuharibike kabisa, uniletee pesa zingine. Halo. Tena kuambie sasa kutoka hapa mpaka hapa pata pesa, hapo ukifika kuharibike kabisa uniletee pesa zingine. Kwa hivyo atakuwa leo umeenda, shida ni ile ile, amekupa duration. Utapata wanza yule ananisaidia. Tena kukiumana, ni fulani alinisaidia, tena umeenda. Oh, nini nimekuja, toa 10,000, unampa 10,000, tena unaenda. Kunakuwa kuzuri kidogo, tena oh, tena 10,000. Sasa ole wako ukutane na mtu ambaye amejiamini katika neno na ameokoka. Huyu mchawi na wewe mtaishia barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapo mjini nimezuiliwa na yule amenizuia, najua kuna siku anaenda kuisha nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisemi mwanadamu. Halo. Maroho ya Taveta kama maroho ya hapa Eldoro. Bwana Yesu asifiwe. Na hii wiki nitaenda kuhubiri Kitokoto. Yaani leo siwaachi, hii wiki siwaachi. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki siwaachi. Ile kipindi nilikuwa nataka kuenda, nikauliza Mungu, nikaletewa nini? Buibui. Nikajua oh, kuna mtu pale ametega ili ukifika, unajua nini ya buibui? Vile buibui huwa anafanya, anatega mitego yake. Alafu kanzi kakija kakiingia hapo, kakianza tu amefika haraka na kafu. Si mnaelewa hiyo kitu? Sasa hiyo buibui yeye huwa haendi kutafuta. Yeye amekaa tu, ameweka tu mitego zake hapo. Sasa hiyo inaingia kwa mtego wake, kianza tu inayenyewe inakuja inamfu. Nikasema nyinyi hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niliitisha moto ya kuchoma hizo manyuzi zao zote. Kwa hiyo nikifika pale wakiniguza ni moto. Nyuzi zinakatika. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mjini ndio usiseme. Hello. Na ndio nataka nyinyi nanyi muingie katika ulimwengu wa kiroho. Hata ukiwa huko nyumbani, nikisema nitaenda mahali fulani, unakuja unaniambia mtumishi, nilionyeshwa hivi na hivi na hivi, unaonaje? Nakwambia oh, kama umeonyeshwa hivi, hebu tutulie, tuingie kwa maombi kwa ajili ya hii mpaka tuchome kila kitu ndio tuende. Kimorigo, tumeenda Kimorigo kuhubiri Injili. Kabla hatujaenda tukavuruga anga. Tulipovuruga, tulipofika, yule mama akasema, hii ni kiwanja changu, hakuna kuhubiri Injili hapa. Nikamuuliza, wewe vipi, unatakaje? Lazima mnilipe. Pesa ngapi? 1000. Kaambia haina shida, shika. Huwezi zuia neno. Superpower ni tukisema ni mbele ni mbele. Tukampa 1000 yake. Baada ya kumpa 1000, simuliona yenye ilifanyika. Sasa kama ningesema jamani, sasa hii 1000 naitoa sasa nijiulize, ama sikuwa na, kuna mtu anakosa kazi ya pesa? Nani huwa anakosa kazi ya pesa ainue mkono? Nikimpa 1000 atashindwa cha kufanyia. Halo? We hakuna. Bwana Yesu asifiwe. We hakuna hapa mtu mwenye nikimpa 1000 atashindwa cha kufanyia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unajua tunafanya ili kuwaonyesha Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua katika ulimwengu wa kiroho tuliwaona mbele. Sasa tukawashughulikia na tukasema Mungu asimame, injili iendelee. Kwa hata kama walifanya, walishtukia tumehubiri na tumeacha ujumbe pale, wakisikia superpower wanatetemeka hata kama hakuna mtu amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisikia huko, usikie unaambiwa mbona ule mtumishi anaongelea tu wachawi kila saa, jua huyo mtu ako na damu ya kichawi ndani. Na hiyo usiogope kusema. Sababu saa hiyo unataja wachawi na waganga, ile damu inashituka inasema, ah, huyu anatuudhi huyu. Sababu ile damu inashtuka. Na nilikwambia huwezi fundisha mambo ya kiroho umwache mganga na mchawi. Halo. Sababu hawa ndio wanaelewa ulimwengu wa kiroho vizuri mpaka wanatembea na uteo. Halo. Si huwa wanatembea na uteo? Kinachowasababisha watembee na uteo ni nini? Ni ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akienda akiwa kwake kwa nyumba amelala kitandani, sasa roho yake sijui ni nafsi yake inatoka. Ikishatoka inaenda kusumbua mtu kwake nyumbani amelala. Si tunaelewana? Nafsi yake inatoka kwa ajili ya vile vitu ameamini.
Sasa nafsi yake inatoka kwake, ana mwili unaachwa kama umelala, lakini sasa yeye atatoka aenda asumbue mtu kwake ambaye analala. Sasa milango umefunga, utasikia fulani ameingia, si nimeona fulani hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe nawe ukiomba Mungu uwe na nguvu za Roho Mtakatifu, yeye akija kwako unamnasa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu akija tu anakuta pale, saa zingine anaweza hata kosa kuingia, kwa sababu ukiwa katika kiroho hakuna mtu atakukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnashindwa, mbona huyu dada namuona kwangu kila usiku, namuona kwangu. Si yeye unaona, unaona nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo nitafafanua Ijumaa. Kama unataka kujua ukweli na usaidike, kwa kesha nitaeleza vizuri, na kesha hautakuwa na haraka ya kwenda kula lunch. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakuwa na haraka ya kwenda kula sapa mpaka saa 11 ndio watu waanze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Lazima Eldoro ijue kuna Mungu na miungu ijue, lazima watu wa Mungu wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama hutaki kuingia katika ulimwengu wa kiroho?
Nataka.
Hapo ndio kila kitu kimejificha. Sasa unajua katika ulimwengu wa kiroho Roho Mtakatifu atakuonyesha ni wewe ulikosea ama kuna mtu mwingine alikosea. Tumeelewana? Ni wewe ulikosea ama kuna mtu mwingine alikosea. Kama ni wewe umekosea, unaomba msamaha. Kama ni mtu mwingine alikosea, unaomba msamaha kwa ajili yake, sababu anakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hivyo tunapoenda kuomba, na saa hii si mwanzo tu, ni unaendeleza mpaka hiyo siku ya nini? Ya Ijumaa, ili Mungu akusaidie akuingiza katika ulimwengu wa kiroho. Akisha kuingiza katika ulimwengu wa kiroho, mambo mengine yatafanyika yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza. Sivyo ndio mlikuwa mnaimba, lakini tulibadilisha, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, hata sasa unazo nguvu, najua Bwana waweza. Hebu soma hapo. Naona ndugu anataka tumalizie kwa kipengele hapo.
Alikuwa nakwambia tu ile neno ulikuwa nasema la Nebukadneza liko katika Daniel 13, usiende ukahangaika kulitafuta.
Oh, hebu soma Danieli 13.
Danieli 13. Niangalie sana kama kuna.
Hiyo tunapitia tu. Nataka uelewe neno. Unajua ukielewa neno hata mimi itakuwa rahisi kukunyoshea tu.
Daniel 13 mstari wa 13.
Danieli 13 mstari wa 13.
Danieli 3:13.
Oh, Danieli 3:13. Endelea sasa.
Basi Nebukadneza akatoa amri
Basi Nebukadneza akatoa amri
kwa hasira na ghadhabu,
kwa hasira na ghadhabu,
walete hawa Shadraka na Meshaki na Abednego.
waletwa Shadrach, Meshach na Abednego.
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego,
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach, Meshach na Abednego,
je, ni makusudi hata
je, ni makusudi Je, ni kwa makusudi hata hamkuitumikia au hamkumtumikia Mungu wangu
wala kuisujudia sanamu na
wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa, kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda
Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna ya ngoma na namna zote za ngoma,
na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna za ngoma zote, kuanguka na kusujudia
kuanguka na kusujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema,
sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msiposujudia
bali msiposujudia
mtatupwa sasa hiyo na hiyo
mtatupwa sasa
katika tanuru iwakayo moto.
katika tanuru iwakayo moto.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi?
Naye ni nani watakao
Atakayewaokoa ninyi
Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mkono wangu.
na mkono.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa unaona hapo mahali tumeachia kwamba Nebukadneza aliwaambia sasa nyinyi Meshach, Shadrach na Abednego, sasa ile mtasikia filimbi na nini na nini wametaja hapo, mnatakana muanguke na kusujudu, la sivyo nitawatupa katika tanuru la nini. Sasa na mtu aanze kuwaambia msipoinamia sanamu yangu nitawatupa kwenye tanuru, ama si nyinyi hamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sanamu iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna vitu lazima uelewe vizuri, uingie ndani. Usisikie tu uanze kuhuzunika. Ah, huyu alikuwa anahubiri nini? Huyu anapoteza watu. Wacha kupoteza. Wewe ukielewa neno hata kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye akisoma mstari wa kibinadamu, wewe unaenda unaendeleza unaifikia mstari wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa tukifika Ijumaa kuna kitu nitawafundisha. Simewahi ona mtu akiomba akisema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu? Hamjaisikia vitu kama hizo? Sasa tutanyoshana Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutanyoshana Ijumaa. Si hakuna kitu ati si kibaya, kiko sawa. Lakini wewe unaelewaje? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka wewe ufanye nini? Uelewe. Ukishaelewa hayo mambo mengine hayatakusumbua. Utasimamia la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka hata ukienda huko nje ukitaka kuhubiria mtu unakuwa na kitu ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sababu utakuta mtu akwambia, we nyinyi mko na Mungu watatu, Mwana, Bwana, Baba, Mwana na Roho. Sasa amesha kuchanganya. Utamwambia nini? Halo, utamwambia nini? Nijibu vile utamjibu. Ah, nyinyi mmepotea. Nyinyi mmepotea. Mnaabudu Mungu watatu. Wewe utamwambia nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia imenyosha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nisije nikaingia kwa somo la kukesha. Nataka ile la kukesha huo umetulia, huna haraka ya kupikia watoto lunch. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio utakuta mambo iko sawa. Utakuwa huna haraka ya kupikia watoto lunch, unangojea kukuche, tunangojea tukiwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe neno. Cha muhimu uelewe neno. Biblia inasema tutafute sana elimu. Ukishakuwa na elimu hautapotoshwa. Sasa nataka nikufundishe vile utaelewa neno.
Hayo mengine Roho Mtakatifu atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaelewa neno.